Yeah, nitafundisha juu ya maombi na kwa kweli nitaenda kwa haraka kwa sababu nataka nifundishe mambo mengi, lakini uamue unapoomba ujue unachokifanya. That's very important. Unapoomba ujue unachokifanya. Tuko kwenye kambi ya maombi, lakini nataka tuende kidogo tutazame maombi, tutazame kwenye maandiko, alafu tuweze kuangalia hiyo essence of prayer ni nini, kwa nini tunaomba? Kama Mungu anajua mahitaji yetu, kwa nini unaomba eti? Baba yako anajua unahitaji ada, why you are praying? Je, mifano kama hiyo inafasa kuelezea maombi? Niombe namna gani? Niombe wakati gani? Ngapi kwa siku? Niombe wakati gani ambao unakuwa unafaa zaidi? Maana wengine wanaamini ukiomba usiku ndo mwake, hapo ndo unatoboa mbingu kabisa na unafika mbali. Au niombe urefu gani wa maombi? Niombe saa moja, masaa mawili, matatu, ndo I feel I have prayed. Je, hivyo ni nini? Niombe wapi? Location. Nikiomba mlimani, nikiomba beach, nikiomba porini, nikiomba kwenye nyumba, maombi yanafanyikia wapi? That's very important question. Usiogope kujiuliza maswali, ndio utajua, sawa eh? Yeah. Lakini pia ni vizuri tukajua Mungu anajibuje, Mungu anajibuje? Na kwa nini tuombe? Kwa sababu maombi ni zaidi ya style, maombi ni zaidi ya pose la kuombea. Maombi ni zaidi ya hisia, maombi ni zaidi ya volume. Maana wengine mpaka sauti ibadilike ndio najua sasa nimeomba. Lakini kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaomba Arusha, akianza kuomba anasema generator amekamata mic. Akianza kuongea hapa anasema yes, now I feel the prayer was done. Je, ndio maana yake? Wao wengine ambao ni sauti za akina nani wametoka Pemba. Bwana, katika jina la Yesu nakemea. Na wao maombi yao hayana impact kwa sababu wanaomba kwa sauti hiyo. Au ndio hiyo umezaliwa tu na sauti yako ya kwanza, huwezi kuweka bass. Maombi yako hayabomoi anga. Maana wengine hata wakijitahidi hawawezi kuona, hawawezi. Wengine wanaweza tu ile yes, katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu, katika jina la Yesu, ndio anachoweza. Je, hiyo yenyewe haitakuwa na maana? Yeah. Bwana asifiwe. Kwa mtu mwingine anaweza akafeel hayuko fresh kwa sababu haombi style ya mtu fulani. Akaona ikifika sehemu nimeanza kuomba kama mtu fulani ndio sasa nimeomba. Je, ndivyo ilivyo? So we are checking from the Bible. Concept za maombi nyingi zimetoka wapi? In fact, ukiokoka watu wengi wanaassume kwamba unaelewa maombi. Kwa hiyo unaokoka unaambiwa sasa kuanzia leo anza kuomba. Si umeokoka siku hiyo eh? Kwa hiyo unaingia kwenye chumba chako unaanza kuomba. Unasema sasa nianzia wapi? Unaona eh? We take it like that. Na tunahisi watu wengi wanaomba. Ila watu wengi pia wamechukua concept zao za maombi kwenye movie za Nigeria, The Suicide Mission. Ndio umeangalia mtu ameshika pale Biblia na katika jina la Yesu. Na wewe unachukua, you don't understand hata kwa nini alikuwa anachukua Biblia anaomba. Je, unaona na moto unatoka. Unajua effect eh? Watu wa Adobe na nini wanaelewa. Unaona fire inatoka kwenye Biblia, unasema wow, kumbe there is power here. Kwa kesho ukiomba kama Biblia hamna karibu, huwezi kuomba. Ukienda kumwombea mgonjwa unatafuta Biblia alafu unamfanyia hivi. Lakini kwa sababu you took it somewhere kwenye drama. Wengine wamejua maombi kwa kuobserve, wengine wanaombaje. Ndio maana anasema kama fulani anaomba hivi, I have to learn to pray like him. Is that the way? Okay. Wengine pia wamepata concept nyingi za maombi kutokana na stories za watu waliotoka kuzimu. Story, nimesema story za watu waliosema nilitoka kuzimu. Kwa mtu anaanza kufundisha, yani mnapokuaga mnaomba walokole, mnapoomba you take it not from the Bible, from the story, from the movie, by observing, by hearing, not from the Bible. Shida yangu ni nini? Not from the Bible. That's my problem. I trust this book too much. I trust it too much. I can't say anything if you talk about God if it's not in the Bible.
Nakwambia turudi kwenye Biblia. Sawa? Yes. Na watu wengi wamepoteza respect ya hiki kitabu. Wanaamini wanachosema watu wengine, lakini sio Biblia. Na sitaki DITSCF muwe hivyo. Sisi tu trust hichi kitabu, kwa sababu Mungu hawezi kaa kichaa kutupa vitabu 66 vinavyomweleza yeye, alafu bado tutasema Mungu haeleweki. Ni tusi, kwa sababu wewe unasoma engineering, tunakuita engineer na tunakuelewa kama engineer kwa sababu you just read vitabu ambavyo hata 10 havifiki. Sawa? But we have how many books? 66. Kwa kinachotusumbua ni namna ya kusoma. Basi. Na trust tulionayo juu ya hicho kitabu. Tuko mpaka hapo eh? Kwa hiyo ndio maana na maombi yanaweza kufundishwa kabisa. Ndio maana wanafunzi wakamfuata Yesu akamwambia tufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Yesu akasema hiyo topic haiko kwenye syllabus yangu. Akaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Hapo Yesu amechange direction ya maombi kabisa. So the direction of prayer is to the Father. Kwa hiyo hatuombi kwa sababu kuna wachawi. Tunaomba kwa sababu kuna Baba anayetaka kuongea na sisi. The first statement Yesu amesema, recognition of the Father. I have a father to talk to. Kwa whether kuna wachawi au kuna wachawi. Ndio maana watu wengine matatizo yakiisha, they can't pray. Kwa sababu kinacho motivate kuomba ni problems. I have a paper around. Economics 2 inazingua. Drilling 100 inayeyusha. So I have to pray now. You know watu wanavyotoa eh? So kama ukiondoa tu mashida shida yake, hana issue kwenye relationship, hana issue finance. Ukichomoa tu watu wana slack, wanaachaga kuomba. Akimaliza chuo, kwa sababu hamna kashikashi, nyumbani huko mtaani, akikaa likizo, anakula ugali wa shikamoo na mambo yamenyoka, anaacha kuomba. Boyfriend ametulia, hazingui tena, anaacha kuomba. Kwa prayer kwa watu wengi ni because there are problems. Nenda kacheki maombi ambayo Yesu amefundisha wanafunzi wake. It was relationship. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa Yesu akaanza kufundisha maombi kwa kuanza kurefer Father. Yesu ni mtu pekee wa kwanza kuja kuonyesha kwamba Mungu ni Baba. God is a God of relationship. Wengine walikuwa wanasema tu Mungu, but Jesus ameonyesha kwamba huyu ni Baba. Wangapi wana baba? Haiwezekani ukawa hauna baba. Wewe umezaliwaje? So it is a relationship kind of thing. Kwa maombi ni mahusiano au it is, ndio maana akasema Baba. Kwa hiyo ni kuongea na higher authority. Baba. Sema Baba. Yes. Kuongea na higher authority kuhusiana na mambo yako, kuongea na mamlaka iliyo kuu. Kuongea na mamlaka iliyo kuu. Nitafurahi kama kuna mtu atakuwa anashika Biblia tusome wote ili mimi ni flow. Mtu mmoja ashike mic alafu atakuwa anasoma nikisema. Kwa maombi yametumika mara nyingi kwenye Biblia kwa lugha namna nyingi. Haitumiki tu neno maombi. Kwa mfano, unaweza kukuta sehemu imeandikwa sala, it is also prayer. Sawa? Sehemu nyingine unakuta imeandikwa dua, it is also prayer. Sehemu nyingine unakuta imeandikwa tu maombi. Neno la Kigiriki la maombi ni prosekomai, prosekomai. P R E S E, yani prosechomai kama unaandika Kiswahili. Bwana asifiwe. Yes, ambao ndo nimeeleza maana yake hivyo. Kutaka jambo kutoka kwa mamlaka iliyo kuu. Mpe mtu mmoja mwenye Biblia alafu atakuwa anasoma na mimi. Kwa hiyo inatumika, kwa hiyo maana yake ni to speak to higher authority, to say, kutaka jambo kutoka kwa mamlaka iliyo kuu. Kwa ku recognize mamlaka iliyo kuu na kusema. Lakini si mara zote neno prosekomai linatumika kama maombi. Kwenye Mathayo mpaka Ufunuo ndio utaona hilo neno limetumika. Lakini pia inatumika kama neno deesis. Deesis inaandikwa D E E S I S, deesis.
ambayo na yenyewe ni kutaka kwa maombi au kutaka kwa dua. Kiingereza wanatumia neno supplication. Supplication is also prayer. Sehemu nyingi kwenye Kiswahili neno hili supplication limetumika kama kusali. Kwa hiyo kuomba, maombi, dua, kusali au sala ina maana moja. Ndio maana wanasema saa ya kusali. Kwenye Matendo ya Mitume Petro na Yohana walikuwa wanaenda wapi? Hekaluni, saa ya kusali. Sawa. Kwa hiyo zote hizo ni maana yake ni maombi, lakini nategemea msisitizo wake. Kwa mfano supplication is a deep prayer. Ni kama vile kupeleka agenda mbele ya mahakama fulani, kutaka jambo lifanyike. So it is more deep than just the word proseuchomai. Lakini zote zina maana gani? Maombi. So nyingine inaweza ikawa intensive kulingana na unavyotumia. Kwa mfano neno deesis limetumika kwenye Waefeso 6:18. Naomba tusome. Waefeso 18. Anasema kuwaombea. Kwa hiyo imetumika yote deesis na proseuchomai. Kuwaombea. Hamna mtu alifungua Waefeso 6:18.
Waefeso 6:18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Ehe. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa hiyo unaona maneno mawili yametumika, sala na maombi. Kwa Paulo alikuwa hamaanishi kwamba ni vitu viwili tofauti, lakini alikuwa anaonyesha msisitizo, supplication, to say, to do until something has happened. Kwenye Wafilipi 4:16, kwa anasema sala zote na maombi, alikuwa anazungumza kwa ajili ya kumwombea yeye na kuombea watakatifu wengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dua, sala na maombi nimeshaelezea vizuri hiyo. Kuna kitu kingine ambacho nataka nizungumze sasa. Swali ambalo watu wengi wanajiuliza, nataka tujibu kimaandiko, tusiende tu kwa haraka. Mara ngapi mtu aombe? Andika hilo, ni muhimu sana. Mtu akisema, bwana, inategemea. No, you have to answer it with scripture. Mara ngapi mtu aombe? Yeah, naomba, najua unanifungulia Luka 21 mstari wa 36. Mara ngapi mtu aombe? Luka 22 mstari wa 39, sorry. Luka 22 mstari wa 39 mpaka 41. Luka 22 mstari wa 39 mpaka 41. Naona utakomesha.
Nasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake.
Naomba uishie neno kama ilivyokuwa desturi. Sema desturi.
Kama ilivyo
Kwa Yesu prayer ni desturi. Where do we learn prayer? From our Lord Jesus Christ. He said what? Mwandishi Luka anasema Yesu alikuwa na desturi ya kuomba. Maana yake ni desturi ni mfumo. Yaani ukiamka asubuhi unajua unachokifanya, si ndio? What do you do? Among of vitu ambao wanajua kila duniani kila mtu anafanya ni kupiga mswaki, si ndio? Hiyo inaita nini? Desturi, si ndio? Maana yake this is my lifestyle. Wangapi hapa wamevaa nguo? Ni desturi, si ndio? Unaweza ukatoka nje hujavaa nguo. So it has to be my life. Ni kama kupumua. Kwa maombi ni kama kupumua kwa mwamini. Is very useful to that level. Ndio maana Yesu alikuwa anaomba kama desturi. It is lifestyle. Sio ili mradi kuomba, anajua anachokiomba. Kwa sababu mtu anaweza kufanya kitu kama desturi lakini hujui kwa nini unafanya, si ndio? Lakini desturi inachomaanisha pale is praying always as usual. It is lifestyle. This is how we do it. Tumeelewana eh? Endelea kusoma kama desturi. Soma mpaka mstari wa 41.
wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pa
Naomba unoti hapo. Wanafunzi wake wakafuatana naye. For even disciples walijifunza hiyo desturi. Ndio maana alikuwa anawapeleka wengine, anaomba nao. Na wakati mwingine wasipoomba, Yesu alikuwa anawamind. Si ndio? Endelea.
mstari wa 40, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Sawa. Kwa anawaambia there is something to come that may bring you trouble. What will save you is prayer. Kwa anawaambia ombeni msije mkaingia nini? Majaribuni.
Imeisha 41?
Bado 41 anasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Umeona alichosema? Mwenyewe akajitenga naye. Maana yake akamwambia, you guys let me go and pray. Hana excuse. Hata wanafunzi wake walivyochoka, Yesu alijua prayer is very important. Si kama unaelewa eh? Yeah, alijua is very important. Na hata wakati anataka kutimiza mapenzi ya baba yake aliomba. Sasa Yesu aliomba mara ngapi? Hebu tumjifunze kidogo kwa Yesu kwa haraka haraka. Fungua Luka 3:21. I want to see you. Namba 1, Yesu aliomba wakati anabatizwa. Nataka tuone jinsi Yesu aliposisitiza maombi. Very important. Yesu aliomba wakati anabatizwa. Yaani the first Jesus was a continuous prayer. Je, ni desturi kweli? Tuangalie kama ni desturi au sio desturi, si ndio eh? Yeah. Ehe.
Luka 3:21.
Sawa.
Ikawa watoto walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba.
Ehe. Ehe. Angalia. Even, nisikilize vizuri. Even when the time Yesu anabatizwa, he was already in prayer. Hello. Umeona alivyo serious eh? Naye anaomba. That is present. Si ndio? He was, yani wakati anabatizwa, he was in prayer. Umeona alivyo serious? Wakati anabatizwa, sema wakati anabatizwa alikuwa kwenye prayer. Na anafanya nini? Anaomba. Tuangalie sehemu nyingine. Aliomba pia asubuhi, Marko 1:35. Even early in the morning Jesus prayed. Kuna watu wanaamini maombi unatakiwa uombe usiku, lakini Jesus prayed early in the morning. It's not bad to pray at usiku, lakini prayer has no time, man. It is our life.
Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Angalia. Kwa Yesu alijitenga na watu alfajiri, akaenda kufanya nini? Umeona alichofanya? Early in the morning he went to pray. Aliomba pia jioni. Soma Mathayo 14:23. I just want you to learn some deep things today. Mathayo 14:23.
Mathayo 14:23. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Peke yake. So even Yesu, Kiingereza kimeandika all night. Even usiku Jesus prayed. Unaona desturi? Hakuwa limited na muda. Even in the night alienda kuomba. Kwa usiku kucha pia aliomba. Angalia hiyo ni jioni kwenye 14:23 jioni. Kwenye Luka 6:13 maandiko yanaonyesha Yesu aliomba usiku kucha. Luka 6:12. Kwa aliomba asubuhi. Naomba tuelewane. Tumeanza kusema ilikuwa ni desturi yake kuomba, sawa? Hello? Ilikuwa ni desturi yake kuomba, si ndio? Kwa aliomba wakati anabatizwa, si ndio? Aliomba asubuhi, ni kweli? Aliomba jioni, ni kweli? Tuangalie usiku kucha. Luka 6:12.
Luka 6:12.
Sawa.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Sawa. Nani? Yesu. Kwa alienda sehemu pasipokuwa na watu, akaenda sehemu akakesha usiku kucha akifanya nini? Akiomba. So he even prayed all night long. Maombi ya usiku bwana sio ya kimaandiko. Ndio umeona hapo, usiku kucha akiomba. Lakini Yesu pia aliomba kabla ya kufanya miujiza. Nataka uone kwenye Marko 6:41 hadi 46. Even before he does miracles, Jesus was already in prayer. Marko 6:41 mstari hadi 46 na Luka 5:12 hadi 16. Nataka unisomee moja tu kwenye hiyo. Marko 6:41 mpaka 46.
Marko 6:41 mpaka 46 anasema, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote.
6. Sawa. Sawa. Sawa.
Wakala wote wakashiba.
Sawa.
Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12.
Okay, tuishie hapo. Umeshaona Yesu alichokifanya? Before he performed a miracle, what did he do? He prayed. Umeona desturi yake ilivyo eh? Even after miracles, he also prayed. Even after miracles, he also prayed. It is a lifestyle kwa Yesu.
Hata baada ya kufanya miujiza, angalia hiyo ilikuwa ni baada ya miujiza, Marko 6:41 46. Kabla ya muujiza iko kwenye Luka 9:28 hadi 42. So Jesus prayed continuous. That's what I wanted to see. Yesu pia aliomba kabla hajasulubiwa. Tunaelewa Getsemane pale, si ndio eh? Aliomba, aliomba, akaomba tena, akaomba jambo moja 3 times, si ndio eh? Akirudi anakuta wanafunzi wake wamelala. Hiyo iko kwenye Mathayo 26 mstari wa 39 hadi 42. Umeona mpaka hapo eh? Mathayo 26 hiyo aliomba na we are not going to read it. Lakini pia Yesu aliomba kabla ya kuanza huduma yake. Mathayo 4:2. Kabla ya kuanza huduma yake he went in prayer. Hata kabla ya kuanza kuchagua wanafunzi he was in prayer all night long. All night was in prayer. Ndo anakuja pale, anaingia kwenye sinagogi, anachukua kitabu, anasoma. He just after coming from prayer. Sema prayer is life.
Prayer is life.
Yeah, it is lifestyle. It is something we must do. Sasa wengi wengi wafanye kwa sababu hawajui why it is very important. Sawa. Kwa hiyo ni vizuri tukaenda mpaka tuangalie umuhimu wake. Kwa hiyo wanafunzi waliona hilo, waliona mtindo wa maisha wa Yesu kwamba ulijaa maombi. That's why they asked him to teach them about prayer. Kwa sababu waliona, walielewa shule ya Yesu, waliona, yani they saw it. Kwa maombi ni kitu ambacho unatakiwa tufundishe by practicals, by doing it and others can do also. Yesu aliomba pia kabla Roho Mtakatifu hajashuka kwenye aliwaambia wanafunzi wake waombe kabla Roho Mtakatifu hajashuka kwenye Matendo ya Mitume 1:12 hadi 14. Naomba tusome hiyo Matendo ya Mitume 1:12 hadi 14. Mwambie mwenzako, uko tayari kupata maandiko ya kutosha leo? Kasemaje? Yuko tayari? Fungua hiyo Matendo ya Mitume 1:12 hadi 14. And leo tunapata sindano za taratibu. Anasema, Apostle, mbona utikisiki sana leo? Taratibu.
Matendo ya Mitume 1:12
1 hadi 14, sawa.
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hata walipoingia wakapanda orofani.
Sawa.
Walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mamake Yesu na ndugu zake.
Muona mstari wa 14? Hawa wote walikuwa wakidumu. Sema kudumu. Unajua maana ya kudumu? Unajua maana ya kudumu? Kudumu Kiingereza wametumia continuously. Sema continuously. So they did prayer continuously. Sema non-stop. Na unajua walikaa siku ngapi? 40 days. Bwana asifiwe. 40 days continuously devoting into prayer. Prayer kwao sio mihemko. I feel like zama hizi bana inabidi sasa uanze kuomba. Umekaribia kuolewa dada, anza maombi. Jikusanyie maombi ili upate mume mwema. Jikusanyie maombi, yani hapo ndo sasa kimuhemuhe kiko juu, ndo umeona kama umechelewa miaka 38 inaingia hiyo, ndo unashtuka. I need to pray. No. Continuously. Sema continuously. Yeah. Kwa ni muhimu sana kuangalia hiyo. Na mitume walifanya hivyo continuously. Angalia Matendo ya Mitume hiyo hiyo 3. 3 mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Kwa hiyo wanafunzi pia waliona ni muhimu hata Yesu alipoondoka to continue in the lifestyle of prayer. Bwana asifiwe. Ukisoma 4:31 Matendo ya Mitume 4:31 inasema, na jamii ya watu walioamini, maana yake baada ya injili kuhubiriwa na akina Petro, jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa Mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote. Okay, mstari wa sasa, sorry, nimeruka 31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walikusanyika pakatikiswa wote, wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena kwa neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo unaona ya kwamba walikuwa na desturi ya kuomba even walipokuwa wanakutana na changamoto, walipokatazwa wasihubiri, hawakwenda mtaani kulia, walienda kuomba. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa maombi ni muhimu sana. Kwa Yesu aliomba na alifundisha wanafunzi wake maombi, na mwitikio tunaona wanafunzi wake walivyofanya. Nataka uone pattern hii ikusaidie unapo decide ya kwamba I am praying, ujue kwamba unafanya a very right thing. Sawa? Bwana asifiwe. Angalia kwenye Matendo ya nani, angalia, tuangalie Paulo. Paulo anafundisha juu ya maombi, yeye mwenyewe akiwa ni icon kwenye kuomba. He is a prayer guy. Paulo ameandika nyaraka kadhaa, kwa tuangalia Warumi, Waefeso na Wafilipi. Vitabu vyote ambavyo Paulo ameandika alisisitiza maombi. Warumi 1 mstari wa 9. Mstari wa 9. Ngoja nitakusaidia mtumishi wa Mungu kusoma hapa. Kwa maana Mungu ni mwabuduye katika roho. Tutasoma mpaka mstari wa 10. Warumi 1:9. Kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu, katika injili ya mwanaye ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma. Hiyo kutaja pasipo kukoma is prayer. Sio kwamba alikuwa anasema unaniombea sema shemeji, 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 shemeji. It's not that. Relax. Awasema niwatajavyo, maana yake you are in my prayer. Sawa? I mention you in my prayer. Ndicho anachomaanisha. Anasema siku zote, ameeleza mbele hapo, katika sala zangu. Paulo anasema siku Halo, siku ngapi? Siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibuni, Mungu akipenda, kuifanikisha safari yangu. Kwa hiyo anasema even if I'm praying for you, I'm also praying nipate safari ya kuja kwenu Roma. Bwana asifiwe. Umeona hilo muhimu eh? Angalia kwenye Waefeso sasa, Waefeso 1, nataka tuone hiyo. Kwenye Waefeso 1:15. Waefeso 1 mstari wa 15. Paulo yuko consistent kwenye prayer. Angalia anachosema. Kwa sababu hiyo nami, sababu gani? Juu pale ameeleza ya kwamba wamepokea Injili. Walipopokea Injili anasema hivi, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Mstari wa 16, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Na chini ameandika maombi anayoomba. Watu wanatafutaga hivi maombi ya Paulo alikuwa nini? Ameandika chini, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Angalia maombi aliyokuwa anayombea. Hawa watu wameokoka ujue. Amesema nimesikia habari za imani yenu. Now I'm praying for you. Naombea vitu gani? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuaminie jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Sasa Paulo anaelezea mambo ambayo anaombea. Kwa hiyo he telling them kwamba ufunuo wa habari ya Mungu aliyempokea uwe halisi sana kwao, kwa sababu ndio itakayosaidia kutembea vizuri katika imani. Kwa hiyo he's telling kwamba hawa watu wakue katika fundisho. To know, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mjue. Sema kujua. Yeah. Kwa mtu akiokoka haina maana anajua kila kitu. Among of the prayer you do to a believer ni ajue alichokipokea. Ajue nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kwamba iko ndani yake na inatenda kazi. Akipata huo ufunuo anatembea kwa ujasiri zaidi, hata maombi yake yanakuwa na maana. Bwana asifiwe. Kwa Paulo akawa anaombea mambo kama hayo. Na hata kwenye Waefeso 3:14 amerudia the same thing. Waefeso 3:14. Mwambie mwenzako unaelewa hiyo? Kasemaje? 3:14 mpaka 16 anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye jina la ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu, utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika Utimilifu wote wa Kwa hiyo anasema hivi, I'm praying for you. Akasema ili mjue upana, kimo, kina, urefu wa upendo wa Mungu ambao umetimilika kwa kufa kwa Yesu Kristo. Anataka watu wajue hiki kitu kwa sababu this make them wawe Wakristo wenye matunda. Wakristo wengi ambao hawana matunda sio kwa sababu hawajaokoka. No. Wameokoka lakini they don't know. Wamekwama sehemu kwa sababu their eyes are not enlightened. Kwa hiyo ni wasema tu wanasema, mtumishi, mimi naona tu maisha yangu ya kuanguka anguka. Na anafikiri anahitaji maombi ya kuondoa roho ya kuanguka anguka. You don't need the spirit, nani prayer kusaidia kuondoka kwenye kuanguka anguka. You not the prayer ya kusaidia kupata the right knowledge of the revelation of Jesus in you and the work he has done na upendo wa Mungu ulioko ndani yako. Kwa sababu maanguko mengi yanasababishwa na kutokujua upendo wa Mungu. Kwa sababu ukijua upendo wa Mungu hutazini na mdada yule au mkaka yule. Kwa sababu what comes mbele yako kila unapokutana na mtu ni how to do good to yule mtu, not to do bad. How do you do that? Only when you have the revelation of the love of God. Kwa maombi ya kuwasaidia Wakristo wanaoanguka anguka, wanaochoka choka, wanaofanya vituko, it's not kuondoa spirit. They don't have demons. Narudia, Wakristo wengi hawana mapepo. Wakristo wengi hawajui. Bwana asifiwe. Huyu dada amezama si. Wakristo wengi hawajui. Mwambie mwenzako unajua? Kwa sababu the revelation of love of God ikikujaa, the first thing you do unajua nini? You just flow love. Akija mkaka, you just find something big to do ili aendelee mbele. Hujitegi kutafuta namna ya kumwangusha. No. The more you grow in the knowledge of the love of God, you reflect that love. But if you don't know, you can't. Sasa kama unajua upendo wa Mungu kwa nyimbo za Diamond, ambao upendo ule ni masuala ya do to me, mbona siku hizi unifanyii hivi, mbona mnena nini, mbona hoja ni nini? That's not love. The love of God is sacrificial. He died for us. So ana sisi tunakuwa unselfish, we consider others. Kwa kabla sijafanya chochote, I do good to people. Ndio maana nimeandika kitabu cha Moyo wa Baba kwa sababu watu wasipomfahamu Mungu, they can't reflect God they have. Kwa sababu they don't know that God is love. Wanajua tu kama Mungu ni jini, ni dudu fulani hivi linatafuta mazingira tu limmalize mtu. Limeshika mkuki sehemu na shemeji anakosea nini nimpige. Piu! You reflect that. If you don't know God, you can't live like God. Ndio maana Wakristo wengi maombi yao yamebaa maombi ya kuua, wachawi, maombi yao kujipanga tu to kill somebody. How can you go with unajua ametoa wapi? Wrong information about God. But if you know the revelation of love of God through Jesus Christ, you reflect it. I'm saying it is easy. Ndio maana mafundisho hata mahusiano hayawasaidii watu kwenye mahusiano. Hata wanaofundisha wenyewe ndio vichomi. Sababu it is too psychological. Unamwambia mtu try this, try this. Yaani mpigie simu saa 5. Mtu anakuwa artificial. But the love of God makes you a natural lover. You just say, how can I not do good? I am a good person because I have a good spirit. God lives in me. Na kazi ya injili ni kuhakikishia kwamba Mungu ambaye amejaa upendo amekaa ndani yako hata wakati unajiona useless. Ndo amechagua kukaa hapo. Ndio maana ni neema ya Mungu. You start walking like, well, this is God living in a body. How can I sleep in nalalaje na huyu msichana sasa? Maana sasa Mungu ndiye anaishi ndani yangu. Paulo anasema si mimi naishi bali ni Kristo ndani yangu. So it is not me. Can I take Christ anywhere? Ndio maana Paulo anawaambia wa Thesalonike, wa Korinto waliokuwa wanateseka na dhambi ya uzinzi. Hawaambii mna mapepo ya uzinzi. No! You can't tell a believer like that. Akawaambia hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. You come in that knowledge unasema no, God is living here. I can't do that. You carry something precious. Actually, someone precious, God in you. Ndio maana nawaambiaga watu wengi, Yesu ni mtu pekee ambaye ameishi duniani zaidi ya miaka 2000. Unajua kwa nini?
Kwa sababu yuko ndani yako. Kwa he's still doing the works. Mambo mema aliyokuwa anayatenda Yerusalemu anatenda leo, lakini anatenda kupitia wewe. Kwa ninapoenda kumwombea huyu brother anaumwa, I'm not the one who is doing it. Shemeji, the old man is dead. Is Christ in the flesh. Yesu anasema yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo anazitenda, maana naenda kwa Baba. Unajua kwa nini anaenda kwa Baba? He's saying when I die, I'll rise up and I'll come staying in you so that I continue doing even the greater work kuliko hizi. Kwa alikuwa asemi shemeji aanze kujimwamba fea kusema mimi nafanya kazi kubwa kuliko Yesu bwana. Yesu alikuwa anaongea na watu 5,000, mimi naongea na mamilioni kwenye Instagram, kwenye he's not talking about that. Jesus is saying I'm going. It's good kwamba niende kwa sababu in this body I cannot much. Lakini when I rise up from dead, I'll be able to be in everybody. Ambao naweza nikawa nafanya mambo makubwa Marekani, nikafanya Tanzania, nikafanya Kenya, I can do much greater works nikiondoka. Ndio maana alikuwa anasema nikiondoka atakuja Allos Paracletus. Maana yake nini? It is me in. Bwana asifiwe. Asema hivi. Ndio maana anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Jesus has never left. He just changed the form. He's in you. Anasema naja kwenu. Alafu akasema alipofuka akasema sitawaacha hata ukamilifu wa dahari. Maana yake every time you count time I'm in. He's staying here, brother. Atakaje ndani ya mtu kama mimi? Amechagua yeye, acha kiherehere. Wewe ungekuwa msafi unafikiri angekaa ndani ya mtu yeyote? That's why it calls, it inaitwa nini? By grace of God we are saved. Not by your goodness. Hakuna mtu ambaye angestahili kujawa na roho wa Mungu hapa kama Mungu amesema na cheki, jipange kwanza, jisafishe, jitakase. By the way, Holy Spirit is holy to make you holy. Sio kwamba anaogopa kwamba kwa sababu ni mchafu, nitamchafua. Amekuja akusafishe, akusaidie kutembea katika usafi. Ndio maana Paulo anasema kwenye Waefeso 5 mstari wa kwanza, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Anasema mkaenende katika upendo kama Kristo alivyoenenda. Maana yake anasema hivi, follow the pattern of God's love. If you don't have God, you cannot follow his pattern. Anasema wewe wakamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu. You can't be if you don't have the Father in. Ndio maana Mungu hakuambii fanya kitu ambacho hajakupa nguvu ya kufanya. Akikwambia penda, ni kwa sababu ndani yake yupo, ndani yako ameweka upendo. Warumi 5 mstari wa 5. Pendo, anasema tumaini halitayarishi, maana pendo la Mungu limemiminwa. Sema kumimina. Limemiminwa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu aliyekaa, aliyekuwa ndani yako. Ndio maana the indwelling of the Spirit, Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mwamini, ikichukuliwa poa, vipawa na nguvu za Mungu hazitembei kwa mwamini. Mwamini anashindwa tena kutenda matendo mema, anaanza kustruggle. Kwa nini? Ana assurance aliyopewa ya kwamba you lost the Spirit of God. Siku ulipokosea Roho aliondoka. Kwa hiyo puyanga. Kama ulikuwa na zini na mdada mmoja, zini na 10. If you rob that conscious ya kwamba I have the Spirit of God in me, God is living here, mtu huyu anaharibika zaidi. Ndio maana Paulo amekutana na watu. Unajua wewe umewahi kuona uzinzi wa Kikorintho wewe? Anasema tumesikia kuna uzinzi mbaya kwenu ambao hata kwa mataifa haujawahi kuwepo, kwamba mtu anatembea na mke wa baba yake. Maana yake nini? Just like your mke wa baba yako nani? Lakini Paulo aliwaambiaje? Na pepo toka. Ameanza kuwaambia, angalia somo anavyoandika mwanzo. Anasema watakatifu wanaopendwa na Mungu. Anawaambia hivyo at the beginning of the letter. Kule anawarebuke, lakini hakuishia pale. Hamjui. Sio akaambia roho ametoka, ombeni toba roho aje. He is reminding them what they have. Ndio maana huyo Roho Mtakatifu unamhuzunisha, haumtoi. Anashangaa you are not walking in righteousness. Kwa sababu losing the conscience. Wanasema kumbuka upendo wako wa kwanza. Maana yake kumbuka kilichokuokoa. God loved you and he came in you. Remember that ili uwe conscious. Sema no. Mungu mwenyewe amenipenda nikiwa kimeo. Kwa nini niwafanyie wengine mambo kama haya? You come sober. Sema kuwa sober. Unaondoa kwenye unalevuka. Unasema no man. No. Dada wewe ni mzuri, hambu cha hamba parahati. Iko makini. But sema but. I love you though I cannot do that. The love of God is just.
Functioning in me. I cannot do any other thing than to love you. And I know by definition of God's love, love is sacrificial. For God so loved the world that he gave his only begotten son. I take the pattern from my father. I don't copy the world. Usimsomeshe msichana. Pumbavu. Sema pumbavu, sio wewe lakini wale. Kwa sababu kwao love is investment, not sacrifice. Love is losing, not getting. The world is teaching us nonsense. And we are becoming nonsensical stupid. Sio Kiingereza hicho. Kwa sababu dunia inafundisha hivyo. Usimsomeshe, unaenda kuwasikiza watu kwenye social media, usimsomeshe, mpe tuki, usimpe sina nini. Die, sema die. Kufa kwa habari ya matendo mema. Just do it. Just do it. Msomeshe, akiolewa na mwingine, thank you Jesus. Msomeshe mwingine tena. Msome kama kwenu mko vizuri kifedha. Somesha wasichana 40. Yes, mtafute na ex wako. Mwambie unaendeleaje? Nina 10,000 hapa nataka nikutumie. Maana nimepewa taarifa na rafiki wa rafiki yangu ya kwamba wewe maisha yako magumu. I just want to support you. Shh. Achana na ngoma. Ngoma zimejaa uchungu. Watu wana maumivu, wanaanza kufundisha mahusiano na maumivu yao. They try to tell people to act like them. No. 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 Support your ex, support your present, support your future. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo alivyoenenda. Get from that. God, ndo maana tumefundishwa habari ya Mungu kwamba God is an investor. God is not an investor. He is a loser. He is a sacrificial man. He gives without expecting. That's God. And that's my father. That's who I am. Like a father, like a son. Like a father, like a son. Tunaelewa hiyo misemo lakini we don't use it in the Bible. Baba yetu uliye mbinguni. I imitate my father. Yesu anafundisha kwenye Mathayo 5 pale na Luka 6. Anasema maana yeye huonyeshea mvua wema na wabaya. Akipiga mvua haangalii nani anatoka fungu la 10. Nyesha kwenye shamba la anatoka fungu la 10. Lakini kwenye Juma pitisha. Akipiga mvua Dar es Salaam anapiga kwa wote. Anasema huonyesha, huwapa jua lake wema na wasio wema. Akasema iweni wakarimu kama baba yenu alivyo karimu. Unaenda kwenye Tuki, dictionary ya Tuki ya ukarimu. Ukarimu maana yake nini? Kutoa bila kutegemea kurudishwa. Kutoa kwa wageni hata watu sio wajua. Hiyo ndio maana ya ukarimu, kuwakarimu wageni. To give without expecting. That's the love of our Father. Tukimiss tabia ya Mungu, tuna miss tabia ya Kristo. Sababu tabia ya Kristo ni tabia imitators of God. Be imitators of God. So to be imitators of God, we have to know God. Ndio maana Paulo anasema mkijua, mkigrow kwenye ufahamu, mkianza kujua jinsi Mungu alivyo, act like him always. I don't look at my pain, hata kama inauma na kibuti. How to win is to work against your feelings. Oh, unajua wanawake sisi tuna mawazo. Umetoka kwenye Biblia gani? Stop psychological nonsense. Wanawake tukiwa kwenye siku zetu tunakuwaga na hasira. Nonsense. Mwe na hasira imetoka wapi? Anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki. Sasa acha. Mke wangu nilimwambia alipopata mimba, nikamwambia number 1, drop all excuses about pregnancy. Sema ukiona mimba bwana, unaanza kumchukia mume wako, unaanza kula udongo. Stupid. Stupid. My wife has never changed a bit. She's always like that. When she is pregnant white, pregnant X, pregnant yellow, she's always like that. So unajua ukiona mtoto wa kiume bwana, ngoja nikwambie, those things are making you a robot. You start to act according to your head. That's why you need to hear God well, to act like him. Wewe unasikiza kila mtu unatega masikio yako. Ndio maana I like stay in the Bible. Ndio maana ya kuwa mwamini. You believe what God said in his word. Tuna vitabu 66, tuna mambo mengine ambayo hayana maana kabisa. Kwani hata nimekuja huku, ngoja nirudi. Naona nikirudi huku na upako huko hapa. Hilo.
Locative anointing, I stop you. Bwana asifiwe. Because we are imitators of our God, our Father. We do like him. Jesus taught us how to pray. We learn from him how to do prayer. A desturi, lifestyle. Nataka niende mbele. Kuna mambo mengi hapa nataka niache. Najua kwa nini tunaomba. Sasa nataka nimalize na hii. That's very important. Tunaomba kwa sababu Jesus wants to continue his business in the world, but he does through us. Hiyo ndo hatari zaidi. Kwa hiyo chaos inapotokea ni either because we are praying or we are not praying or we are praying wrongly or we are praying right. Basi. Kwa mambo yanayotuzunguka ni kwa sababu hatuombi, either tunaomba vibaya au hatuombi kabisa au tunaomba vizuri. That's the effect of prayer. Kwa hiyo it doesn't determine God for things to happen. It determines man for things to happen. The one who take control of this world are men. And mighty is the power of men of spirit. Hello. Tufungue kitabu. Tuangalie Yakobo 5. Yakobo 5 iko wapi? Kwa it is very important tukawa na ufahamu mzuri juu ya Mungu, itasaidia sana kufanya mambo mazuri. Waraka wa Yakobo ni nafikiri ni 5:10 na tuanza kusoma 14 mpaka 16. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, Mungu atamponya. Ndivyo ilivyoandikwa, eh? Hebu soma. Kwa hiyo dependence ya kuponywa kwa yule mtu inategemea nini? Mzee wa kanisa kama atakuja au hatakuja. Asipokuja Mungu anafanya nini? Eti Mungu akipokuja kinatokea nini? Anaweza akadanja. Ni kwamba Mungu hajajibu, ampendi. No, God knows what we want, but we are in control here. God is not in control. Tuacheni kusema Mungu najua nimekuachia. Kwa nini alisema tuombe kama ametuachia? Unamwachia Mungu aliyekuachia. Kwa mnaachiana. Sawa? The function of prayer for us to exercise godliness. Mungu aliyeko ndani yetu. Naona sasa mwenyekiti amebadilika kabisa. Tumuombee tu. Mnamaliza kumsengenya alafu mkaondoka. You better engage in prayer. Mungu fungue macho yake. Aone tumaini la mwito wake jinsi ilivyo. Aone utajiri wa utukufu wake ndani yetu waaminio jinsi ulivyo. Aone mpaka anaona every other thing doesn't work. Anako go back to the love of God. Afunuliwe kina, kimo, upana, urefu, wa nini? Upendo la Mungu ulioko ndani yake. Akifunuliwa asema wow. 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 Naona anabadilika tu. Ni nani anafanya haya mambo? Ukielewa umuhimu wa maombi utapunguza muda wa kusengenya. Hello. Badala ya kusema unaanza rika taramanda laboso yakoya mandole ya garabaso mwenyekiti Festo rakuta ramanda labasho rakuta lamanda lab. Unaomba kwa lugha kwa sababu inawezekana ukaa hata hujui unataka kumwombea nini, hujui kinachomsumbua hakika. Riakatalimanda lusa ya kabuta rekaya mandosa. I'm arranging stuff in the way that I will hit a right problem than speaking Swahili. Baba, ninaomba umuondoe yule msichana anayemsumbua, wakati yeye ndio kimeo. Kwani hawezi kumwambia stay away? But when we speak in tongues, we release and we pray according without missing the language of our Father. We are speaking in the language of our tribe called a newborn in Christ. Kiumbe kipya. Ulipoumbwa ndani ya Yesu Kristo, ulipomwamini Yesu Kristo, ulipewa na lugha. When you switch that language, you cannot miscommunicate. Nimesema you cannot miscommunicate. Your communication is okay when you speak in tongues. Kwa I'm releasing. Unajua shida ni kwamba watu wengi sana wametukana kunena kwa lugha. Yaani hata kwa lugha na huna hela. Kwa hiyo watu wanaanza kuona hela ni muhimu kuliko kunena kwa lugha. Stupid.
Watu ambao ni greed wanaanza consider everything above things of God. Things of God are superior. Let's go back there. Hata akisema unanena kwa lugha na una hela, ndio unene zaidi. You never know what you are doing there. Ndio maana Paulo anasema kwa Wakorintho wa kwanza 14 anasema nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote, japokuwa hamsikii. Publicly nikija napiga shule, behind the scene nafungulia tu. Nasema maneno mawili alafu mengine rikataria mandalaosa raima ndalasho koria bado labuse rakaya mandosa karabondo zakoya basoya. Yani nikwambie nicho kusema. That's very important. That's very important. Ndio maana Paulo alikuwa hadharau, anasema hivi, when in the public I want people to understand the message. Kwa sababu najua watu wengi ni ignorant. That's why I'm teaching too much. It doesn't mean I don't pray too much. Give me time. Behind the scene, I do it. Actually, nikiwa peke yangu, mara nyingi siombi Kiswahili. Kiswahili iko limited. Ndio maana naweza kuomba masaa mawili. Kwa sababu sipangilii maneno. Ukiomba Kiswahili maneno yanaisha. Unasema, naona kama nishaombea watu wote duniani. That's how we can build our faith. Ukisikia wakati unaomba unapata matokeo zaidi kuliko na mtu ambaye anasikia but he doesn't speak in tongues. Kwa sababu praying in the spirit build us in our most holy faith. If you want to pray for me, I suggest switch in tongues. You communicate well about my issues than when unanifahamu tu mambo niliyokuambia. Hayo nisiyokuambia huwezi kuyacontrol kwa kuongea Kiswahili. Baba, naomba kuna mambo ambayo pengine siyajui. Baba, ninaomba uyaguse. Naomba uyaguse. Baba anataka wewe uyaguse. Lakini kwa sababu hujui, nenda kwa lugha ambayo ukiomba the spirit of God in you will direct your statements. Wasema, sasa mtumishi mwenyewe anakuwa rapa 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 rapa, ndio hiyo. It doesn't matter. It is not what you are uttering, it's what your spirit is doing inside. That matters. Nataka niombe kama mtumishi mmoja maarufu. It doesn't matter. Hata kama unapiga ritaka, rokoto, rokoto, rongongo, rukutu, ngurungu, turumbu, turumba, daramba, doramba. But cha muhimu ni kwamba you know you are letting utterance come out of you and you are causing much changes. Mtumishi, naona kama wengine wanaigiza. Najua ya ukweli ni ipi? Sema ya kweli sasa. Wanaigiza kwa sababu umesikia mtumishi mmoja maarufu anapoanzaga yeye ni rabo sika raba soka. Kwa hiyo unajua ndo hiyo ndo ya kweli. Kwa unaona rabo. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo so important, so important that we check. Bwana asifiwe. Tunasoma tena hiyo nini? Yakobo, nataka nimalizie hapo ili niwaache mpate muda wa kuomba na kunena kwa lugha zaidi. Yaani ukija huku, among of the things you do, nena kwa lugha sana. I'm just telling you the secret. You deal with much stuff than kuongea Kiswahili chako. Yakobo iko wapi jamani? Maana unaweza ukajikuta unatafuta mbele ya Ufunuo. Iko mbele ya Ibrania eh? Mko vizuri. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya aombe. 13, tuachane na 13, twende 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa ajili ya jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Na yes. Anachomaanisha kuomba kwa imani, ndio maana Yakobo ameeleza maana ya kuomba kwa imani huku nyuma. 1:5. 1:5. Haraka haraka tumalize hapa. 1 Yakobo hiyo 1:5. Anasema hivi, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima aombe. Sawa? Kwa amepungukiwa na hekima, naona sina hekima. Kwenye hili jaribu nalolipata, naona tu nitaangukia. Juu anazungumza majaribu, si ndio eh? Kwamba mtu akijaribiwa na asema ajaribiwa na nani? Na Mungu. Badala ya kumsingizia Mungu, naona unanijaribu. Baba, onyesha unataka kufanya. Fanya Baba, niko hapa. Hasa mtu akijaribiwa aseme anajaribiwa na Mungu, ila aombe hekima. Kazi ya hekima ni kusaidia kupita Kwenye jaribu kwa ushindi. Sawa? Ndio maana amesema aombe hekima. Hekima inakusaidia how to navigate through your temptation. That God is not bringing it. Ndio maana anasema majaribu yanatoka wapi? Kwenye tamaa zenu. It's not from God. Sasa tuache ya Ayubu. Ukitaka kujua habari za Ayubu, nimechambua kitabu cha Ayubu kiko YouTube chote. Sawa? Usikimbilie huko. Kwa anasema lakini mtu hakuna mmoja na hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote. Anafundisha imani. Mungu anawapa watu wangapi? Wote. Hiyo inakata religious roots. Sababu watu wengine wanafikiri Mungu hawezi kumpa kila mtu. Kumbuka amesema anawapa mema watu gani? Wema na wabaya, anaonyeshea mvua wasio shukrani na onyesha. Awapae watu wote kwa namna gani? Kwa ukarimu. Sema kwa ukarimu. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Unajua ukarimu? Bwana asifiwe. Awapae watu wote kwa ukarimu. Anaendelea kusema hivi, wala hakemei. Unajua maana ya kukemea? Sio toka toka hapa. He's not talking about that. Kiingereza kimetumia neno upbraideth not. Kwa upbraid maana ni kutafuta makosa.
Upbraiding is looking for faults. It is a fault seeking behavior. Maana yake Mungu anakucheka na kuambia tuomba vizuri. Hebu kuanzia maneno. God doesn't do that. God doesn't seek faults in your prayer. Umeomba Kimasai. Umeomba kitu gani? Mungu hawezi kusikia. No! God doesn't do like that. He knows your heart better than your words.
Yes.
Bwana asifiwe. Ndio maana anasema tukiomba kwake, anasema tuamini ya kwamba aombe kwa Mungu ambaye anajua anaomba watu wote, anaomba kwa ukarimu, alafu ndio Mungu atapokea. Kwa hiyo ameshindwa kupokea hapa Are you thinking God can't or can't? Hiyo inaitwa double mindedness. Sasa mtu wa nia mbili afanye nini?
Mtu aniambie afanye nini? Unajua sio hawezi kupewa na Bwana. Yeye ndo hawezi kufanya nini? Kwa upande gani una shida? Shida yake ni nini? Nia mbili. Hiyo nia mbili ikoje? Nitakuonyesha. Anasema ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari kuliwako na upepo, hupeperushwa huku na huku. Anasema kwa hiyo shida ni kwamba unakaa kama you are sitting on the waves. Unajua mtu ambaye amekaa kwenye waves namna hii, unamrushia kitu hawezi kudaka. Kwa sababu he is switching left and right, left and right. The moment I throw it, you are left, you are right, you are left, you are right. Unaumwa ugonjwa na kuombea, unasema Mungu amenipa, shetani amenipa, maybe Mungu, maybe nini. Unatumia lugha za watu ambao hawakumfahamu Mungu vizuri. Unasema Bwana hutajirisha naye hufukarisha. Kwa kama unataka utajiri unasema hivi, riziki mafungu saba, dunia karai. Aliyekupa wewe ndiye alininyima nini? Kwa hiyo Mungu ni mtoaji, alafu wewe ni mchoyo. Hiyo ndio double mindedness. Single mindedness maana yake God is good all the time and that is his nature. He doesn't change. He is like that in the past, in the present, in the future. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. God is good all the time and it's nukta. Hakuna sometimes najua Mungu Bwana mambo yake hayachunguziki. We, how do you see God? Hello. There is a way of looking scripture. Copy tu na kupaste. Ndio maana watu wanaendaga theolojia kujifunza. Sema wengine wakienda kwa theolojia wakija hawafundishwi walichofundishwa. Mimi kila ambacho nafundisha watu wenye theolojia ndio nafundishaga kwenye makusanyiko. So people don't want to go into deep things. They want to touch up up. Na Wakristo wanakuwa up up. Kwa ukiuliza kitu about God, unasema usiende huko, unaenda deep sana. Go deeper. Sio unatuambia tu watumishi wa Mungu, go deeper man of God. Go deeper yourself. Bwana asifiwe. Sio kama unanielewa ninachomaanisha eh? Kwa sababu ila aombe kwa imani pasipo shaka. Sasa maana mtu kama huyu asidhani ya kuwa atapokea. Mtu wa nia mbili, shida yake mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo he is not stable. Na hii nia mbili ni matokeo ya fundisho la uongo. You are taught wrongly about the giving character of God. So you are staying like, I'm asking my father to give me ada. Lakini yule mzee anazinguaga. Sometimes anaweza akakupa, sometimes anaweza asikupe. Kwa unakaa kwenye njia panda. Hiyo ndio double mindedness.
Mtu wa nia ngapi? Mbili. Na amejaribu kutibu hilo kwenye mstari wa 16. Anasema ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Do not be deceived. Do not go into error. Anasema kila, anaelezea kila kutoa kuliko kwema, that's the character ya utoaji. Sawa eh? Kutoa kwa staili gani ambapo ni kwema. So this one gives in the good way. Lakini anasema hivi, na kila kitolewacho kilicho kamili, maana hata kinachotolewa ni kamili na huyu mtoaji. Anasema hivi, kitu hicho hutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake God is a good God who give good gift to his children. Na amefundisha kwenye Mathayo 7:7, tunasomaga kwa haraka. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtapata. Anasema hivi, maana nyinyi ni nani kati yenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate anampa jiwe, akimwomba samaki anampa nyoka, akimwomba anampa nge? Anasema nani anafanya mambo kama hayo? Watu wakasema no, no, no. Anasema kama nyie mlio waovu, maana yake Mungu sio muovu, sawa? Mnaweza kuwatendea watoto wenu mambo mema, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni? Kwa sababu Yesu alikuwa anampresent Mungu. Kuna sehemu aliambiwa mwalimu mema, akasema mwalimu mwema, akasema hakuna aliye mwema ila Mungu. Maana yake God is good and he give good gift. Kwa unavyokemea ugonjwa usifikiri unamkemea Mungu. You are chasing away the enemy of God, telling him by my authority. Yesu alikuwa na cast demons kuonyesha kwamba kwenye Agano la Kale sio yeye alikuwa anawapa watu mapepo. People misunderstood God. Ndio maana alikuwa anakemea mapepo. Kujua kwamba the one behind this sickness is not God. Nasema mwivi huja huua na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wao na uzima tena wao nao tele. Kwa sio mimi ndiye leta kifo, is the enemy. The first person who killed is not God. Alikuwa ni Kaini. Sawa? Na Mungu alijaribu kuongea naye asimuue ndugu yake. Sawa? Kwa hiyo God is not the author of death. He is the one who protects people from dying. Umeelewa? Akuongea na Kaini. Kaini hakukataa. Muona nguvu ya mwanadamu? Anakataa, mabaya yanatokea. Tunamsingizia nani? And God is, na Mungu hajatuumba si kama marobot. So he doesn't control us from heaven. Shh. Shemeji, angalia kushoto. Yaani kama unaenda kuzini na Mungu anajua unaenda kuzini, unatembea hivi na unaenda na unaenda. God will not come and ndakunasa kibao. You have to agree to cooperate with the Spirit of God in you. Watu wengi wanafikiri wanapambana na vitu vya ajabu, tamaa. Yaani ukifungua website www.xxxxyz unataka kuangalia pornography. Holy Spirit haja acha nitakunapa kibao. No! You have to say yourself, this is not my character. This is not God in a man. I can't do this. Usemi Mungu nishikilie, Mungu nishikilie. He wants. He loved you that he gave you freedom. You are not a robot. You are not a robot. Hello. You are a son of God. Free to serve him. Ndio maana Mungu alazimishagi watu wamtumikie. He wants people to say, I love you, I'm serving you. Unajua hata kwenye mahusiano, mtu anayekupenda vile vigezo na masharti ndio upendo wa kweli. Yaani nikigundua mke wangu ananipenda kwa sababu na maakili. Maana siku nikiwa zuzu ananiacha, si ndio maana yake? Najua hapo hakuna upendo, si ndio maana yake? Imagine nasikia chumba cha jirani. Dada mke wangu anaongea na dada mwingine. Unajua bwana, yaani nampenda mume wangu. Hey, hey. Kweli? Yaani kwa mfano sehemu mwanaume akitokea unaweza sasa akiwa na magari akiwa nini sasa, hata akiwa na dunia hii nzima, I can't do that. Nasikia chumbani kwa kutega sikio. You know, there is something that burst in me. Akasema she cannot do anything no matter what. Unajua upendo haupungui, unaongezeka. You do it more, you prove more love, si ndio? Nikasikia na mimi naongea the same thing. Unajua maana yake kuna mapishi yanatakiwa. Kuna namna fulani. Ndio maana if nikimpenda Mungu bila kutegemea jambo lolote kwake, is super love. Investment is not love, it is a business. Tusichanganye biashara na upendo. Yaani, ngoja nikwambie hivi, ndio maana kuna watu wengine ukisema jehanamu hakuna, wanarudi duniani. They Loved God. They were afraid of Jahannam. They are afraid of hell. Lakini the moment, najua mimi sitendi mambo mema ili niende mbinguni. Nina Mungu mwenye mbingu ndani yangu. So I'm not trying to win God. God has won me. I see his love is too much. Nikiwa mpumbavu kanipenda. So I'm willingly loving him. Hiyo ndio kitu ambayo dini haikuambii. Inakwambia jitahidi. Usipotoa zaka Mungu atakupiga. Kwa sasa natoa kwa sababu naogopa. Ikifika sehemu I give zaka, natoa za 20, natoa za 100, just because I just want people to be well, the gospel to go forward. I have grown. I'm no longer an investor. I'm no longer an investor. I am a son of love. I'm living like my father. Sijui kama mnanielewa ninachomaanisha. We have to mature. Lakini hatuwezi kumachua kama hatuombi kumachua kwenye upendo wa Mungu na kuombea wengine wamachue kwenye huo upendo. Tutaacha kustruggle kuambia Wakristo wawe watoaji. Sikiliza, kanisa la kwanza lilijua upendo wa Mungu. Watu walikuwa wanagawa mali zao zote. Barnaba akaenda akauza shamba, akapeleka kila kitu. Nenda kama mfe, unatakiwa utoe fungu la 10. Atakuwa, are you crazy? Mimi nimetoa 100, unaniambia nitoe 10. Unaona? Huwezi kufundisha kanisa la kwanza maneno kama hayo. Lakini sisi tumefundishwa investment zaidi. Kiasi kwamba we have failed in love. Yesu hakuinvest. He loved us without expecting. Na wengine bado mpaka leo wanamkataa. But he is still God of love. He is not changing because some people don't like him. Actually, bado wahuni wanapumua. Sawa. Bado makahaba anawapenda na wako street, jioni wataingia kazini leo, sawa. Na wakitoka atawaepusha na ajali. Upo. Ikikiuma ni kwa sababu haujui upendo wa Mungu. Ndio maana Mafarisayo ilikuwa inawauma sana. Inawauma sana kuona Yesu anafuta machozi na kahaba. Sasa angekuwa nabii huyu, angejua huyu mwanamke ni kahaba. Maana wao wanajua maana ya jicho la manabii ni kuona dhambi tu. Kwa hiyo ni kama vile sin detector. Kama Wakristo wengi walivyo ni sin detectors. Shh, wananusa. Zamani kuna watu wanasimamaga makanisani wanasema, shh, Mungu anaongea nasikia harufu ya dhambi. Nilikuwa nawaambia wengine, kaa chini. Unasikia harufu ya dhambi kwa sababu ndio maana wako hapa ili watakaswe. Nasikia mtumishi, nasikia huko kanisani harufu ya dhambi. Unataka usikie wapi sasa? Sasa wenye dhambi waje hapa, waje watakatifu, maana kuna kisima cha kutakasia huko ndani, wanaingia ndani nje. No! We come to God to accept his love. His love changes us. Upendo wake ndio unaotubadilisha. Ndio maana Yesu alijua hiyo kanuni kirahisi tu. Unajua mtu anaitwa mtoza ushuru. Mtoza ushuru kwa Kiingereza anaitwa publicans. Publican maana yake ni watu ambao publicly wanajulikana ni sinners. Yesu alikuwa anatinga kwenye nyumba zao. That's the expression of our Father. Hakuna mtu yeyote aliyemuona Mungu isipokuwa mwana aliyetoka katika kifua cha Baba. Huyo ndiye aliyemfunua. Maana yake Yesu amefunua karakta ya Mungu kwa mambo aliyokuwa anayafanya. Maana yake Mungu akija duniani kwenye mwili wake, ataenda nyumbani kwa makahaba, ataenda nyumbani kwa walevi, atapiga story na wavuta bangi. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu he has the medication for the sickness they have. The problem of Christian, tumefundishwa kwamba we are so weak we cannot encounter makahaba wakabadilika. Tunaogopa kubadilishwa kwa sababu we have a weak religion, we don't have the love of God. But kama tungefunuliwa upendo wa Mungu, we move in the world changing people. Walk like Jesus. Ndicho alichotuonyesha. Ndivyo Baba alivyo, ndivyo Yesu alivyo. We can walk. When we pray, ndugu zangu, tunapokuwa kwenye kambi tunaomba. Tuombe Wakristo wengi wafunuliwe uhalisia wa upendo wa Mungu. Wakiwa na uhalisia wa upendo wa Mungu, they will walk in boldness. Biblia inasema perfect love casts out fear. Lakini when there is fear, there is condemnation. When there is fear, there is condemnation. But perfect love casts out fear. We walk in freedom and we change many people. Watu wanatembea tu, nani amevaa sketi? Nani amevaa suruali? You are just looking for a problem. You are a sin detector. And yourself, you are a sinner who just need a savior like them. Change, go and change them. Wewe ukianza nikwambia anza kuvaa suruali sasa hivi, wakati kule ndani yako bado una shida, sijakusaidia. I'm changing your external appearance, but you are dying inside. I want to receive the love of God. Ianze kukubinua huko ndani, huku nje unaanza kumanifest what you have.
Like me, I'm not trying to be a man. I wake up in the morning a man because I'm naturally a man. Inside, I am a man. The same when you receive God in you, naturally you carry God in you. You start to manifest the behavior of God, the conducts of God, the characteristic of God. You start to be good from inside kwa sababu ulipokea upendo wa Mungu. So, kinachobadilisha watu sio do's and don'ts. It is receiving. Receiving. Eat more of God. Meditate more of God. And bring out the fruit. Ndio maana inaitwa nini? Tunda la Roho. Sio kitu cha kutengeneza. It means it is by the Spirit that you produce the good thing. Yesu anasemaje? Ufanyeni mti kuwa na matunda yake yatakuwa. We don't start by fruits. We start by the tree. Let's preach the love of God. Let's pray many people wapokee upendo wa Mungu. Kwa nini? They will be changed inside out. Sema change inside out. Tunajua principle, ukichoma yai kwa nje, kilichoko ndani kinakufa. Kikipasuka kutoka ndani kuna maisha. So the life of God begins from within. That's why I can't preach character. I can't preach culture. Why? Because culture, unaweza ukanivalisha nguo za watu wa Fiji, nikavaa sketi kama wanaume wa Fiji. I don't become a man, a woman. I remain like this. I know I am a man. Sio kama unaelewa eh? Lakini when something is changed from inside, it start to give out fruits. Wangapi wananielewa mpaka hapo? That's very important. Sema very important. Ndio maana Paulo kwenye maombi yake amefocus kujua. Sema kujua. Wajue kitu ambacho Kristo amekifanya. Wajue kwamba alikufa kwa ajili yao. Wajue utukufu ulioko ndani yao. Wajue mambo ambayo Kristo amefanya kwa ajili yao. Wajue wa stand by that love. Wa walk by that love. That's why akasema sasa hawa watu wataweza kuenenda katika upendo, wataacha uzinzi, wataacha nini, wataacha matusi. Akiwaambia sasa matukano na nini yaondoke kwenu, ni kwa sababu ameonyesha the root. Wangapi wananielewa mpaka hapo? That's very important. That's very important. Sasa ndio maana sasa Paulo anasema kwani nilikuwa nasomea nini jamani? Upako wa kuja huku. Ndio maana Yakobo anasema kwenye mbele yake pale. Naomba tusimalize na Yakobo, naishia hapa. Kwa anasema kila kuomba kiliko kwema na kila kitolewacho, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili cha kutoka juu ushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika na kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe, sema kwa kupenda kwake mwenyewe. Kwa hukumfanyia, hukumhonga. Hello. Sema Mungu haongeki. Ukiona unanunua baraka za Mungu, ndugu yangu, you are making God cheaper. Huwezi kumnunua baraka za Mungu kwa Msimbazi. Hello. Hey. Anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli tuwe limbuko la viumbe vyake. So God ametuzaa kwa kupenda kwake mwenyewe. Maana yake hizi ni swaga za nani? Za Mungu, sio zako. Tunasoma ile mifano shilingi iliyopotea. Umeona shilingi inajitafuta? Anasema yule mwanamke alikuwa anatafuta nini? Shilingi. Kondoo. Kondoo, mwana kondoo akijitafuta. Akaacha kondoo 99 akaenda kufuata moja. Akasema ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja akitubu. So God is seeking men. God is playing love. Kwa ameniwezesha kuja hapa kuonyesha, kukuambia habari za upendo wake. Very important. Kwenye hiyo 5 anasema hivi. Hey. Anasema kwenye 5 mstari anasema kule kuomba kwa imani kutamuokoa yule mtu. Anasema angalia 16, nataka tusome kule B. 16b anasema hivi, kuomba kwake mwenye haki kwa faa akiomba kwa bidii. Nataka tujadili dakika mbili. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa akiomba kwa bidii. Maana yake nini? Kuomba kwake mwenye haki kwa faa akiomba kwa bidii. Let me tell you some things. Naomba nisome King James Version. James 5:16. Watumishi mmekasirika, mbona mnataka kuvuta tunaondoka? King James inasema hivi, the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Naomba tuangalie maana ya neno moja baada ya nyingine. The effectual fervent, neno moja la Kigiriki, is one word ambayo maana yake ni enegeo, ernegeo, ernegeo, enegeo, enegeo. Maana yake ni to be operative, to be at work, au it is efficient. Kwa hiyo ningesema hivi, the efficient prayer of a righteous man. You know what the righteous man? A man who is born of God. Mtu ambaye amepokea roho wa Mungu. Mtu ambaye ameamini ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yake ili yeye apate msamaha wa dhambi, ili apate kuhesabiwa haki, ili apate uzima wa milele. Huyo ndiye man born of God. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anamhubiria nani? Nikodemo kwenye Yohana 3. Sawa? Anasema the effective au the thing that operative prayer, the effective prayer, the powerful prayer of a righteous man availeth. Kwa availeth maana yake nini? Ischio maana yake to be strong. Maana yake prayer is strong. Sawa eh? Maana yake to be available, to produce a force. Kwa prayer produce a force. Anasema availeth much polos. Sasa naomba nikusomee version moja alafu tutamaliza hapa. Hallelujah. Anasema hivi kwenye ISV, anasema hivi, the prayer of a righteous person is powerful and effective. Sasa ngoja niunganishe na Yakobo, nani Petro, nani Paulo. Paulo alikuwa anaombea Waefeso, sawa? Si ndio? Tumesoma Waefeso alikuwa anaombea Waefeso 1:16 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi mjue tumaini la mwito wako, usiwe uwezo, ubora na mambo mengi ambayo Mungu amefanya ndani ya Kristo, ndani yetu. 3 anawaombea tena. Kwenye 3:20 anasemaje? Nimezoea Waefeso 3:20, nimeshasahau. Mtaka na basi, si ndio eh? Sijui kama ni sababu basi gani. Basi atukuzwe. Basi maana yake kashaelezea about the power. Kawaombea, si ndio eh? Kwenye 1, kaombea 2 mpaka 3. Alikuwa anaombea wajue nguvu iliyoko ndani yao. Wajue tumaini la wito wa Mungu aliowaitia ndani ya Kristo ndani yao. Wajue hayo mambo. Wakijua wataelewa maana ya prayer. Ndio maana akasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu no zaidi ya yale tuyawazayo au tuyaombayo, according to the dunamis. Dunamis maana yake effectively working power. According to the power, kwa kadri ya nguvu, nguvu gani itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe katika kanisa. Kanisa ni nani? Mimi. Kwa hiyo God anakuwa glorified when you reflect his glory by working his power from inside outside. Nimekuambia Yesu alipoondoka, aliposema anaondoka, alikuwa anazungumza habari za kufa kwake na kufufuka kwake na kuingia ndani yetu, kuingia ndani yetu. Ndio maana Paulo anasema Christ in me the hope of glory. Kwa lugha rahisi, is the hope that has been waited for many years. Manabii walitabiri, Daudi kwenye Zaburi akatabiri habari za tumaini la Mungu kubwa, ambapo ni Mungu kukaa ndani ya mtu. Hello. Glory of God is God staying in the man. Sikiliza. Sio unaona moshi kama vile kwenye movie. That's not glory of God. Glory of God is God staying in the man. Maana Mungu, sitaki kushiriki utukufu wako. Sitaki kabisa. Mungu, chukua utukufu wako. And you sound like spiritual. Wakati sisi wenyewe ndio utukufu wa Mungu. Alafu Mungu mwenyewe ndio aliyetutukuza na kuweka na kukaa ndani yetu. So kama unaelewa eh? So that means God is working but in us. Hello. So the full power of God is where?
Halo, nguvu za Mungu ziko wapi? Nguvu za Mungu ziko wapi? Sasa kwa sababu maana ya nguvu kwa watu ni matetemeko, ni kushake. I feel the power. The power of God is not feeling. It is indwelling in you. Ili ujue kwamba una nguvu za Mungu, ziachilie, utaona kwamba zipo. Bwana asifiwe. Whether I feel it or I don't feel it. I pray for people when I don't feel like they get healing. So it's not of my feeling. It is the truth, the reality, settled case. Ukifunguliwa kesi kwamba wewe ni mwizi na unatakiwa kwenda jela miaka 10, unatakiwa kuhisi kwamba uko nje ya jela. I feel like siendi jela. Na askari amekufunga mikono. You don't do you have to feel? You accept the reality, si ndio? The reality is. Unajua watu wengi wanapenda feeling, eh? Ndio maana watu wa ile Yesu wetu wa Mungu, wapi nyimbo zipigwe. Tusikie, hey, I feel like that. Oh, sasa nguvu za Mungu zimeanza kushuka. Hazijashuka, ziko ndani yako. Wewe unatafuta za kushuka, unatafuta hisia. Kama nguvu za Mungu ni hisia, Michael Jackson alikuwa na nguvu nyingi sana za Mungu. Kwa sababu alikuwa akisimama akiimba namna hii, watu walikuwa wanazimia, na he's just doing and people are falling down. Musicians are doing better than Christians, if that is the power. Don't mix psychology with the word of God. Ndio maana mimi naweza nikahubiri hapa mkaanza kutapika. It's psychology. Najua kuna kitu umemeza wewe. Najua kuna kitu umemeza. Mungu atakushughulikia. Unajua what to do? You start to think like vomiting. You know that's psychic. That's psychic. Badala ya kukuonyesha Kristo ulio naye, naanza kuonyesha naona kuna kitu memezeshwa. Ene mtu ambaye akili zake ziko sawa, ataanza kusikia hamu ya kutapika. You induce kwa sababu that you are putting an impulse. What do you get? A response. Au sio? What is the response? So it's very psychological. And we feel like it is power of God working now. Power of God is working. Power of God is working now because he's vomiting. I can do that. Mimi nilikuwa napiga pumba. Wewe pumba. Sasa hivi nahubiria na nyoka na mistari. Nilikuwa napiga pumba. Pumba kama yote. Nilikuwa napiga IPP, International Pumba Producer. So I understand. Nimepiga sana nikaona mbona sasa watu hawabadiliki. Ndio unampigia mtu unamtapisha, kesho unamkuta kakabwa tena na mshikaji kule kwenye kona. Na umeotoa roho iliyokaa huku. Umepiga na ngumi kabisa. Toka, toka, panda, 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 panda. People need to be filled with the word of God. Kwa sababu Paulo anasema ninaweka kwenye mikono ya Mungu na lile neno la neema yake lenye uwezo wa kuwajenga. Unaona eh? Hilo ndo lenye uwezo wa kufanya nini? Kujenga. Dada umetapishwa nini siku moja? Hilo it's power of God in us that work miracles. That work things out. It's understanding of what you have. Wakristo wengi, they are preached like they are lacking God. They are not preached like they have God. Kila mara wakihubiriwa, they rob the presence of God in them. Kwa in their mentality, when they go to the church, they are going to seek for presence. So they ignore the one, they are looking for the one. Kwa hiyo huyu aliyeko ndani anakuwa dormant, they are looking for externals. Tunakuwa nini? Superstitious. Kanisani panakuwa kama tunaenda kwa waganga wa kienyeji. We are going to look for power. No, we are not coming in meetings as born again Christian to look for power. We are going to manifest. We are going to release from inside. Ndo maana sasa nisikize sana wanafunzi, nishawahi kuwa mwanafunzi chuoni. Ukiwa chuoni unaonekana kama mtakatifu kwa sababu it's like the presence is full. Mnakutana kwenye kambi, mnakutana jioni kwenye maombi, you walk righteous. Ukienda kitaa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, ushatembea na mshikaji wa kwanza, wiki ya tatu hauelewi umeangukaje. Wiki nimerudi nyuma. Hujarudi nyuma. Ulifundishwa vibaya. Uliambiwa God is there when you are in somewhere. You forget that you carry him wherever you go. You were robbed of God. When you are robbed of the indwelling presence of God, you start to seeking outside him. You start to fall in every temptation. Kwa sababu una uhakika huna.
Unajua ule uhakika eh? Hata kama usemi, lakini moyoni mwako unahisi imepungua. Ukienda Lindi hakuna Mkristo anayekuona. Ndio unagundua kwamba hukuwahi kuwa Mkristo. Ulikuwa na dini. Ulikuwa na act good, but you have never been received anything good from God because you never believed. So kama unaelewa eh? Ndio dawa. When we tell people what they have, they start giving it out. Hello. Hatuji hapa kujaa nguvu. Tunakuja kurelease nguvu. Ile feeling tunapata wakati tunaomba, I feel like I'm pushing something. You are not getting from outside. You are producing from inside. That's the equation. Ndio maana Mungu anataka watu waokoke. Kuokoka maana yake nini? Mungu kuja kukaa ndani yako. Akikaa ndani yako ataanza kuoperate. Lakini false teaching zinaharibu operation ya Mungu ndani ya mtu. Sasa mtu anaanza kufeel like I don't really have God. Nikisimama hapa apostle, you know my apostles, yeah? We are good at destroying, man. Nikisimama sema mimi nimeitwa na Mungu nije kufungwa. Mungu yuko ndani yangu. Wote nyinyi mnaonekana kama hamna Mungu. Nishawa rob a very precious jewel. God in a man. Christ in me, the hope of glory. I rob you the glory of God by telling you you don't have God. I am the one who have God. Mimi ndo nimeitwa nije kufanya deliverance, kukudeliver. I'm like a Moses, I'm like a Daniel, I'm like a Joshua. And people start to get distracted. They lose everything. Tunaenda kanisani kumpoteza Mungu badala ya kumfunua Mungu. I want to do that in my life. I'll make sure Christians understand what does the meaning of Jesus die to stay in us. Not 2 days, forever. Alisema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Huwezi kumuondoa kwa dhambi yako ya uzinzi. Dhambi inayomnyima Mungu asikae ndani ya mtu. Naomba niseme kwa ujasiri, niangalie vizuri. Ni dhambi ya kutokuamini. Kwa sababu you don't believe that he died, he cannot get in you. Kwa sababu Paulo anasema kama hatuamini kwa kiama ya wafu, basi injili yetu ni nini? Bure. It means Jesus died and he rose again, came to stay here. Actually, ukitaka mtu ashinde tabia ya uzinzi, unatakiwa kumuonyesha alicho nacho ndani yake. Haujui ya kwamba you are carrying God in you. That will help that person grow stronger. Hello, watumishi wa Mungu, mnanielewa? Kwa sababu najua wengi mnashika sehemu za kufundisha. When you are teaching people, teach what God has done in them. They will start manifesting it. Hata kama unamlea mtoto, hata saikolojia yenyewe inawafundisha how to make children proud, wajisikie vizuri. You don't tell them what they are lacking. You tell them what they have. You are genius. You are good. My son is bright. Ametoka na zero hapo. You can do good. You can do better. That's psychological. But the same people use psychology to destroy you. Si mnasomaga hapa namna saikolojia ya watoto eh? What do you do kutaka mtoto a grow strong, awe na power, akija huko asiwe na inferiority complex? What do you do? You remind him or her every time that you have something great in you. Mmeelewa hiyo? Mmeelewa hiyo? That's what Paul did to Corinthians waliokuwa na vimeo. Ndio maana anasemaga siku zote, naendelea kusema, mafundisho mapotofu ni mabaya kuliko tabia mbovu. Kwa sababu they rob you the thing inside you that makes you walk righteous. They rob. Hello! Nikasirika sawa, mimi sio sijalazimisha. Sijalazimisha kushika. Unaweza ukaamua, apostle, mimi nachukua hii, hiyo naacha. Lakini ukienda mbele utakumbuka nilichokuambia. Because what I'm telling, I have seen in scripture many times. Bwana asifiwe. Kukaa miaka mingi kwenye huduma hainifanyi kuwa mkweli. No. Lakini kwa miaka mingi nimegundua teaching people right scripture right ndio inawasaidia watu wabadilike behavior. I don't struggle to change people. I give them the right word of God. They change. Hello? Hello? By my a simple experience, nimekaa na watu ambao walikuwa wanaonekana wa kiroho sana shuleni. Wananyoshaga wengine tu vidole. Yaani wale waliokuwa wananyoshewa vidole wameolewa vizuri, wameolewa kwa harusi, maisha vizuri. Lakini wale wengine ambao walikuwa wananyoshewa vidole vitu, walipoingia mtaani wakakuta hali ya hewa mtaani tofauti. Wameishia kupata mimba, wameishia kufanya nini? Wameishia kunani, Walikuwa viongozi wameacha tena uongozi, yani ukutana anasema mwenyekiti, hataki tena hiyo habari. Mungu akubariki sana mwenyekiti. Sasa hataki tena, unakutana naye mtaani, ukiingia kwenye ofisi ambayo yupo, ukisema mwenyekiti hapa hapa, hataki ajulikane kama aliwahi kuwa mwenyekiti wa DITSCF. Sio wewe lakini mtumishi wa Bwana. Kwa nini? Kwa nini hataki? Kwa sababu he was decent by trying. He has never received decency. He has never received love of God. Ndio maana watu waliofundishwa kweli hata wakienda Lindi, they are strong, they will never lose. Bwana asifiwe. The working power of God is released in prayer. It means who is at work? A man, a righteous man in prayer. A person of prayer is very powerful. Narudia tena, mtu anayeomba ndiye anayesababisha nini? Matokeo. Kule kuomba kwa imani kutamwokoa nani? Yule mgonjwa. Kule kuomba kwa imani kutaiokoa Tanzania. Kule kuomba kwa imani kitafanya injili ienee Tanzania. Itafanya Wakristo waanze kuwa imara. Kule kuomba kwa imani kuta release some things that will bring changes. So when we are praying, we are releasing. We are ordering stuff. Tunapangilia vitu. Baada wengine wanalalamika, si tuna arrange, kwa sababu a praying person making power available. Power to do what? To bring changes. Ndio maana akaenda akatumia mfano wa nani? Eliya. Akasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mara ya kwanza mvua ikanyesha, akaomba mara ya pili mvua haikunyesha, mara ya kwanza mvua haikunyesha, mara ya pili ikakata, mara alikuwa anaomba. He's saying that it is not God who stopped the rain. Na sio Mungu alileta mvua. Sababu Mungu alikuwepo wakati mvua inanyesha, Mungu alikuwepo wakati mvua hainyeshi. Lakini alikuwepo mtu. Sema alikuwepo mtu aliyekuwa na asili kama yetu. Unajua asili kama yetu? Ukimgonga ngome sema mtumishi nauma. Ndio maana asili kama yetu. Anaweza akachoka kama huyu jamaa akanyosha miguu. That's Elijah. Anasema Elias was just a man like you. Hakuwa super being. Alikuwa ni mshikaji tu. Ndicho anachomaanisha. Sawa? Sema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye asili kama zetu. Anaweza kuhisi njaa kama wewe. Sawa? Anasema the same guy knew he can do something to change the direction of the nation. Akasema rain stop. Mvua ikasemaje? Kwani mimi nani? Sinyeshi. Alafu mvua njoo. Rain come. Mvua ikasema kuja, kujikusanya. Mawingu mng'aa. Mko ngapi? Mawingu ng'amba. Mmekaa upande gani? Mawingu nani? You know, when a righteous man speak, he arranges things. Kuna mtu mmoja akasema hapa, when we speak, alisema wimbo gani? You can speak while you singing. Nakumbuka mtu aliongea hapa mbele saa zile, anaongoza praise. Kwa hiyo ndo maana wewe nikwambie, ukweli ni kwamba ndani ya tumbo la samaki hakukuwepo na hela. Hela zilianza kutafuta samaki. Yesu aliposema nenda ukivua samaki, ukivua utakuta. Kwa hiyo hela zilikuwa nasema hivi, jamaa akashasema mimi nafanya nini huku? Twende, twende haraka. Ndio maana wakasema, dada mmoja alinitumia message leo. Aliniambia alipimwa akaonekana ana hernia. Nikaropoka, nikamwambia huna mwaka jana. Leo ameenda amepelekwa kwenye operation. Wakamcheki wakakuta hana. Na mimi nimeropoka tu huna. Kwa hiyo ananiambia mtumishi, naona kama nina chronic headache. Nikamwambia huna. Alafu mtumishi hayuko serious. Mchunga, unaona? We are not speaking to try. We know when we release, we are making power available. We are making power available. Kwa nini? I am sure Jesus is continuing his business right now. He's still healing people. Kwa nikamwambia huna. I learned something about prayer. Ndio maana hata ninapofanya mambo yangu habari ya fedha, I don't always look where there is the presence of money. Naangalia kama inatakiwa kufanywa. Bwana asifiwe. Tuna ukumbi ambao tunaulipia hela nyingi sana, milioni 1 kwa mwezi. We are not so many kwenye congregation yetu, tuko wengi sana. Tunakutana na watu 20, 30 sometime, kizidi 50. Then ukicalculate ukasema hata tukijikusanya hapa hatuwezi kufikisha milioni 1, lakini lazima tukaa pale kwa milioni 1. What do I do ikifika sehemu ya kodi? I have my prayer. I say no. I release the money. Yani I release the money kwa ajili ya rent. I know the money is there. The money will respond. Mtumishi, na milioni 1 hapa, nilikuwa natafuta namna ya kuwasaidia. Mtumishi, na 500,000 hapa. Mtumishi, siku nyingi sijatoka kwenye huduma, nataka kutoa hizi. What did you do? Na namwambia yule ndugu, tutaleta tarehe fulani. Hata tarehe inabidi usubiri hela, kwa sababu nimesema nitaleta. I am conscious of one thing, the indwelling. Jesus is continuing his business even now. Lakini hafanyi hewani, in a man. Christ in me, that the hope that has been waited for. Manabii waliona miaka 10 na miaka nyingi iliyopita wakashangilia. Sisi tunayo, tunapotezea. Upo? Wao walikuwa wanashangilia, wakasema wow. Wakaona akasema woo. Ibrahim anasema hivi, nimeona nyumba ambaye anajenga ni Mungu sio mwanadamu. He was not talking about mahekalu. He was talking about hekalu la Mungu. Mungu kukaa ndani ya mtu. Hiyo ndio hekalu lililozungumziwa. Ndio maana Yesu akasema hivi, libomoeni hekalu hili nitajenga ndani ya siku 3. Hawakuelewa. Wakafikiri Yesu alikuwa anasema habari za majengo. He was talking about when I stay in the ground 3 days, when I come up, I'll build more temples. Temples maana yake nini? More presence. Sikiliza. Wewe niseme Kiingereza kibovu. I'll build more presence of God. Nimesema vibaya eh? Lakini umeelewa eh? Yes, maana yake I'll build another presence here. I'll build another presence here. Nani jina? Sandra. I'll build another presence in high places. I'll build another presence in Elia. I'll build. That's what Jesus was saying. Libomoeni hekalu hivi. Alikuwa anatumia lugha ya Agano la Kale ambalo Mungu alisema hivi, nijengeni hekalu nipate kukaa ndani yenu. Hawakuelewa. Wakafikiri Mungu alikuwa anasema nijengeni hekalu, wakaanza kujenga hekalu, hema ya kukutania, wakaanza kujenga. They missed it. Ndio maana Stefano alipigwa mawe alipotaja habari za hekalu. Akasemaje? Mungu hakai katika majengo yaliyojengwa na nini? Binadamu. Tena akasema kwenye Zaburi Mungu amesema, mtanijengea sehemu gani nipate kukaa? Maana kama ningetaka kukaa, dunia ningeweka miguu yangu na mbingu ningeweka kiti changu cha enzi, nisingetoshea. Kwa hiyo Mungu walikuwa hawakumuelewa. Mungu alikuwa anazungumza nini? Habari za Yesu kuja kufa na kumjengea mtu Mungu mwili wake, ambalo ndo kanisa, ambalo ni mimi na wewe. Hii ndio hekalu. Sema hekalu ni hili hapa. Kwa hekalu ni mwili wa Kristo, ndo ambacho Yesu alikuwa ametabiri. Ndio maana akasema libomoeni, ndio Mungu alichotabiri kule. Angalia, Ibrahimu alipoona akaishi kwenye matenti miaka yote, anasubiri kuona huo mji ambao Mungu anajenga. Sasa imekuwa makao ya Mungu pamoja na wanadamu. Kwa sababu Mungu kiu yake siku zote ni kuishi ndani ya mwanadamu. Huo ndio utukufu wake. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Kwa utukufu ambao Musa alisema, Mungu nionyeshe utukufu wako. He was trying to see the new creature, God in a man. And here I am, God is living in me. I know you live in me. Tusimame. So when you are speaking in tongue, you are releasing. It is God speaking through you. Ni Mungu bado anamiliki na kutawala duniani kupitia wewe. Ndio maana ukimkuta mtu mwenye pepo, unamwambia pepo, nani amekupa kazi, nani amekupa mamlaka kwa humu ndani? Mimi ndio natakiwa niamuru cha kufanya kazi huku duniani, na Mungu anafanya hiyo kazi ndani yangu. So I tell the demon, go out. Find your way. You are not supposed to be here. You tell the sickness, go away. You are not supposed to be here. This is not your place. Can you speak in tongues? I want you to release the power of God that's in you.